Ambavyo vitatusaidia kwenye jamii pia.
Hebu tuambie ukweli daktari, wanasema ngoma ina dawa, ni kweli ama wana wamekosea? Hapo kati tulisikia hizo story hizo kwamba bwana mzigo sasa hivi dawa umepatikana.
Kusema kweli dawa haijapatikana ila
Noma sana wanangu.
bado research zinaendelea kufanyika, huenda chanjo ikapatikana. Kwa sababu Chanjo sio tiba wala sio nini, kwa sababu chanjo ina maana tunakukinga usije kupata, kama unavyotoa chanjo labda za TB, si ndio eh?
Chanjo.
Labda za pepo punda, si za nini, kiasi kwamba ukija kuwa exposed kwenye mazingira ambayo atakufanya wewe upate ile, hauwezi kupata kwa sababu tayari una kinga. Mimi na hapo tulipo tunaweza kupata TB anytime, lakini tuna wale wadudu wa TB ambao tayari tulishachanja wamo. Kwa hiyo ina maana kinga yako siku ikishuka, TB inanyanyuka pale. Umeelewa vizuri? Ndio maana tunasema HIV ni mkusanyiko wa magonjwa, sio ugonjwa mmoja, kwa sababu HIV ni virus. Sasa virus, kinga za mwili zinashuka. Zikishashuka ina maana kuna magonjwa nyemelezi hapa nyuma, malaria, si typhoid, si kuharisha, si nini. Kwa sababu unachotaka wewe ni kucheza na vile vinavyokuja. Bwana ameharisha, tafuta dawa kuzuia kuharisha na replace maji yaliyopotea. Si ndio? Ana malaria, pima malaria, tibia malaria, itaondoka. Kikija kwa hivyo vinavyokuja hivyo, kwa ndivyo tunavyotaka, lakini tusije tukadanganyana mtaani bwana.
Wanangu, msije mkakosea. Wengine hawaamini kabisa condom kwamba inaambukiza, inaleta virus.
Kuna kitu tunasema perception, false perception, kwamba kila mmoja ana imani yake, kwamba mimi nikienda kanisani naenda kumwabudu Mungu wangu, nikienda msikitini naenda hivyo, sawa eh? Kuna mwingine anasema, kwa mfano, mwenza kwambia bwana, mimi condom, bwana mimi natumia condom labda kwa ajili ya kujikinga na mimba, sawa eh? Mwingine anakuambia mimi natumia condom ili nisipate magonjwa ya ngono au ikiwemo HIV. Lakini kuna mwingine anakwambia ah, bwana mimi hiki. Kila mmoja ana perception yake actually kwamba siwezi kutumia condom kutokana na hiki, lakini sio ukweli kwamba condom zinatumika na ziko safe kabisa, zinatumika na zipo.
Sasa hapo kwenye condom, aina ya condom kuna za 200, sijui za 500, kuna nyingine za 3000. Mwingine anakuambia mimi siwezi kufa kwa 500. Nipe mzigo wa 3000. Unakuwaje? Ubora huo vipi?
Actually ni
Chris amecheka sasa. Mzigo wa 500 wewe.
kuna mazingira tunazungumzia quality. Unajua, kwa mfano nikitengeneza kitu Tanzania nikakipeleka Marekani, bei itapanda. Japokuwa kwa ngoja nikupe mfano mwepesi. Unga wa mahindi anaotengeneza Bakhresa na unga wa mahindi anaosaga Azania, wote ni unga mahindi, sio? Lakini mwingine anasema hii Azam, huyu anasema Azania. Lakini tukipiga ugali mzee baba, ugali ni ule ule, lakini hakuna tofauti, ni quality tu. Unasema bwana hii, huyu anasema hii na flavors sijui na nini na nini, viko vitu kama hivyo, lakini sio kwamba kwa sababu hii ni hii na hii ni hapana, just the same.
Shukrani sana doctor. Pamoja sana.
Nashukuru sana mwanangu, asante sana.
Poa poa.
Poa poa.
Gangana Infoz Channel.